Shule.
Siku imeanza vema na bila shaka natumai pale ulipo vile vile siku yako imekuanzia vema. Mtazamaji, na kukaribisha rasmi katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Hapa ni makuzi ya lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo tunaienzi kwa mno, lugha ambayo tunajizatiti kuweza kuona kwamba inazidi kukua, kupanuka na kutumiwa zaidi na zaidi. Karibu basi tuandamane katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Kumbuka hiki ni kipindi chako, kinaanza sasa hivi saa 3 hadi mida ya saa 5 asubuhi. Na kumbuka basi nilivyosema, hiki ni kipindi chako, hivyo kuashiria unaweza ukachangia kuhusiana na kipindi hiki. Kama una swali, una maoni yoyote, una mchango wowote, una hoja yoyote, basi 22833 harafa irushe pale, na bila shaka nitakuwa naiangazia ujumbe mfupi huo 22833, Twitter @STV_Kenya, hashtag Dawati la Lugha, na vile vile Facebook unaweza ukawasiliana nasi kupitia West TV. Kibinafsi vile vile unaweza ukanipata Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmondo, na vile vile Instagram unanipata kama Sakali Dalmus, na bila shaka mambo yanakuwa shwari zaidi. Kumbuka basi mtazamaji, kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu hii ya kwanza nina walimu tayari ambao tuko tayari kuweza kuanza nao sehemu hii. Sehemu hii tumeitengea yale masuala muhimu ya kimsingi na labda baadhi ambayo hutainiwa mno katika mitihani ya kitaifa. Sehemu hiyo ya kwanza, bila kujalisha mwegemeo wake, kama ni sehemu ya matumizi ya lugha ama inaegemea fasihi, kivyovyote vile tunaangazia, ama insha kwa mfano, tunaangazia tu zile sehemu ambazo labda zina unyeti fulani tunaporejelea mitihani ya kitaifa mbalimbali. Sehemu ya pili ni mazungumzo wazi, na leo pana wenyewe wanasema bonge la mada. Leo basi tunazungumzia lugha ya Sheng na labda uhusiano wake na lugha ya Kiswahili. Nitakuwa bado tuna Profesa Msarifu bin Bashashi kuweza kufanikisha sehemu hiyo. Kisha sehemu ya tatu tutakuwa tunaendeleza pale pale tulipoachia fasihi andishi, tumbo lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwa hivyo tutakuwa na mwalimu Malata Benson wa shule ya upili ya St Peters Mumias, ambaye atakuwa vile vile na mwanafunzi wa shule hiyo hiyo kuweza kuzungumzia masuala hayo mbalimbali. Karibu basi kwa niaba ya mwenzangu Palinyang Gabriel ambaye kwa kawaida tunawasilisha naye kipindi hiki, kidogo leo vile vile hayupo ila atajiunga nasi pale baadaye. Mimi ni Sakali Dalmus, karibu tuandamane. Juma hili limekuwa na mengi. Zungumzia yale yale ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na taswira ya taifa, wenyewe wanasema State of the Nation, akizungumzia masuala mbalimbali, lakini cha mno akiomba msamaha iwapo kivyovyote vile katika mchakato mzima wa uchaguzi mwaka jana basi aliweza kumkera yeyote, na akizungumzia swala la utangamano wa kitaifa. Tulimwona Rais na Babu Owino wakisalimiana pale, bila shaka picha nzuri, picha maridadi hizo. Na katika muktadha huo huo naomba niwasalimu walimu wangu, bila shaka kuashiria kwamba hata mimi napenda utangamano wa kitaifa. Mwalimu Fred Wafula, kama nilikukosea kivyovyote vile, hata mimi naomba msamaha bana.
Mhm.
Kumbuka vile vile mtazamaji, ni juma ambalo tumeona mabadiliko ya katiba yawepo yasiwepo, gumzo kweli kweli kuhusiana na swala hilo zima.
Mm. Mhm.
Na pale pale tu tunaona wanajaribu kweli kweli kukutana na mzee Moi. Mkutano ulikuwepo uwepo au kuwepo ukatibuka. Naibu rais juhudi zake za kukutana na mzee Moi kidogo hazikuweza kufua dafu, lakini hayo ni katika ulingo wa masuala ya siasa hayo. Kwingineko vile vile katika rubaa za kimataifa, kuna swala la mafuriko ambalo siwezi nikaliacha nje. Vile vile tumepoteza watu kadhaa katika swala hilo la mafuriko, na labda tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kujalia neema zake kwamba isije ikazua madhara zaidi. Na vile vile moto pale katika eneo la kibiashara la Sariti ni baadhi tu ya matukio ambayo yaliweza kutokea juma hili. Katika ngazi za kimataifa, rafiki yetu John Pombe Magufuli kule kwake si kwema sana, maandamano, juhudi za kuandamana, juhudi za kumng'oa na kadhalika.
Mhm.
Na katika michezo, klabu bingwa barani Ulaya Liverpool, Real Madrid kuweza kumenyana katika fainali. Niulize, nitakwambia sisi kama Los Blancos tutawapiga Liverpool bila heshima zozote.
Hao ndo wasaliti hao. Sasa wewe unataka kuisaliti na huku naishabikia timu kutoka Uingereza, nashindwa au?
Sasa nasaliti nini? Mimi si Mwingereza bana.
Mm?
Ingekuwa Gor Mahia iko pale ama FC Leopards ungeniita msaliti.
Sijamtaja mtu.
Mimi si Mwingereza.
Aha.
Mimi Mkenya, Mkenya.
Mzalendo wa Kenya kindakindaki.
Kwa hivyo tukienda kule nje naruhusiwa kutamba nitambapo.
Vema kabisa. Ni kweli.
Ama vipi kaka Fred?
Lakini uzalendo wako siku zote naona ukizamia katika ligi ya Uingereza, kwa hivyo nashangaa.
La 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 la, hiyo ni kasumba.
Angesema kwamba Kenya anashabikia timu fulani, kisha Uingereza anashabikia timu fulani.
Mimi hapa Kenya mimi shabiki wa Tusker FC na kila mtu analifahamu hilo.
Ingekuwa sawa. Naam.
Aha.
Tusker FC katika ligi ya National Super League, mimi shabiki wa Green Commandos.
Kisha Uingereza naifahamu timu yako. Aha.
Naam.
Katika sijui niteremke zaidi ama nipande juu.
Achia hapo hapo.
Haya, safi.
Vyema.
Mtazamaji vile vile Arsenal baada ya kuwaweka wachezaji wao pembeni mchuano wa Manchester United eti ndio wapiga Atletico de Madrid, wapokezwa kichapo na Atletico de Madrid watimba fainali kupiga na wale Olympique de Marseille baada ya kuwachuja wenzao RB Salzburg.
Mhm.
Yote 9-10, karibu basi tuandamane pamoja.
Mhm.
Gor Mahia wanacheza leo. Najua kaka Fred pale huenda usishike kitu.
Mhm.
Nyinyi ndio wale mmehamia Uingereza eh? Gor Mahia wanacheza leo michuano ya Europa League ya Afrika sasa.
Mm.
Ya Afrika.
Aha, naam, naam.
Inaitwa Kombe la Mashirikisho. Wanapiga na Rayon Sport kutoka Rwanda.
Na ufahamu. Aha.
Tunawatakia kila laheri bwana.
Inshallah.
Ndio hiyo sasa kabisa.
Aha. Karibuni sana walimu.
Asante, shukrani.
Hali?
Upi? Tuanze na upande wa katikati au huu wa pembeni?
Wewe ulitaka kujibu alafu tuanze na mwenyeji. Wewe unajua kidogo umekuwa mwenyeji.
Naam, kwa hivyo wiki imekuwa nzuri, pilika pilika tu za ufunguzi wa au ule marejeleo ya wanafunzi shuleni.
Mwalimu Fred Wafula?
Kwa hivyo tuseme kwamba wiki imekuwa nzuri na nimeweza kukutana na baadhi ya mashabiki wa dawati la lugha.
Naam.
Kwa hivyo wakaniambia kwamba mwalimu, ufikapo ziwakilishe salamu zetu. Kwa hivyo huyu bwana huyo yuaitwa Bernard kutoka Navakholo aliniambia, mwalimu, ukifikapo studioni mpe salamu zangu bwana, japo mkono mtupu tu.
Naam.
Sasa usiniambie mwalimu vipi, labda ukapewa kitu kingine ukatia mfuko wa nyuma. La hasha.
Awe nakuamini, nakuamini, nakuamini.
Michael Onyango na vile vile Ken Mchelsea, huyu ni Mchelsea kutoka Tongaren, na vile vile akaniambia mwalimu, fikapo msabahi yule bwana mdogo yule, siku moja na yeye akatembea huko. Natumai salamu zao zimekuwa.
Salamu ambazo siwezi nikachukua bila kitu ni za Wabwire. Wabwire mkorofi, mkora, mlaghai.
Mjanja.
Ulaghai bwana.
Mjanja akaniambia mwalimu, nimekumbwa na dharura, kwa hivyo naomba radhi.
Yule zake sichukui kabisa bila kitu. Karibu sana mwalimu.
Naam, nashukuru.
Mtazamaji, mwalimu Fred Wafula ni mwalimu katika shule ya msingi ya St Anns Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, na bila shaka mmoja wa walimu wakongwe sana, sio kiumri ila kitajriba katika kipindi hiki cha
Naam.
Kitaaluma.
Dawati la Lugha.
Naam.
Bila shaka amekuwa nasi tangu mwanzo.
Naam.
Bila shaka juhudi zako zinathaminiwa na lazima ni kukongole kwa hilo.
Nashukuru. Nashukuru.
Katikati ninaye mwalimu kutoka shule ya msingi ya bweni ya Lugulu, anaitwa mwalimu Situma Alex.
Naam. Naam. Naam.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru kaka.
Naam.
Hata mimi nashukuru Maulana kwa kunipatia mbawazi na rehema chekwa chekwa. Angalau tukutane katika hii kipindi cha Dawati la Lugha.
Naam.
Natumai wengi watanufaika. Pia pahali nilitoka kule wakisema ukifika kule katika idhaa ya West TV, tafadhali wasabai wale wenye wako kule pia watu wa Lugulu, walimu wote wa Lugulu, kukiwemo na John Kins, kukiwa na Sikolia Rose kutoka Nyangali, wanawasikiza wote.
Aha.
Naam.
Na wanafunzi wanadhamini sana, manake vile vitu vyote ambavyo mnavifunza hakika viko kwenye mtaala.
Aha.
Na wananufaidi kwa kubwa sana. Kwa hivyo nashukuru kaka.
Asante. Asante.
Vyema sana.
Awali tulikuwa tunazungumzia masurufu
Naam.
Mhm.
upande ule wako. Kwa hivyo baada ya kipindi nishazungumza na wahusika.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Chamcha kinaandaliwa katika mojawapo ya hoteli. Kwa hivyo utawajibika.
Haina shida kaka bana. Lakini Biblia nayo inasema bwana, binadamu haishi kwa mkate peke yake bwana, ila kwa neno tu peke yake kakangu. Lakini iweje sasa?
Kwa wakati mwingine.
Neno ni wewe.
Kabisa.
Kaka Fred,
Inakubalika bwana.
Naam.
neno ni yeye.
Naam.
Neno ni yeye.
Ai.
Karibuni sana walimu.
Nashukuru,
Naam.
Bila shaka tuko ange kuweza kusonga.
tashukuru. Naam. Naam.
Mtazamaji, leo tunaangazia labda sehemu ya kimsingi kabisa ya lugha ya Kiswahili ama lugha yoyote ile.
Naam.
Tutakuwa tunaangazia alfabeti katika lugha ya Kiswahili, tutakuwa tunagusia kidogo swala la sauti na labda silabi. Sauti ikiwa basi na alfabeti hamna utofauti mkubwa kiasi hicho, na vile vile swala la silabi. Lakini hili tunaliangazia kimsingi mno.
Mhm.
Kwa hivyo Usitarajie tu yalete yale ya kaka gumu, kaka laini, yale ya ofisi, kimadende, labda yale ni katika
Kimadende. Naam.
Aha, kitengo kingine.
kiwango kingine kikubwa kidogo.
Ni kweli kabisa.
Tuna ule msingi wetu.
Naam.
Tuanzie wapi kaka Fred? Sasa pale kwa alfabeti labda.
Natumai nahodha wetu atakuwa mwalimu Situma atuelekeze kwenye kitengo hicho.
Naam.
Kwa hivyo yangu labda walivyosema kwamba kuchanga ni kuchangizana, yatatufaa zaidi.
Safi.
Naam.
Mwalimu Situma?
Nashukuru kaka.
Naam.
Kwa hivyo leo tutazungumzia kuhusu sarufi. Na sarufi ni kuhusu alfabeti au jina jingine kisahau chake ni abjadi.
Naam.
Kwa hivyo kwenye hii alfabeti pia tutazungumzia vikundi viwili vya alfabeti ambayo ni konsonanti pamoja na irabu. Kwa hivyo tutaeleza maana ya konsonanti, maana ya irabu samani au vokali, kisha baadaye tutazungumzia kuhusu sauti au tutazungumzia kuhusu silabi.
Vokali.
Maana ya silabi, maanake silabi zimegawanywa. Ukiangalia katika mitihani ya KCPE tangia mwaka wa 2011 hadi 2017 kuna maswali mengi ambayo yamejitokeza pale katika mtihani wa KCPE. Kwa hivyo tutazungumzia kwa upana kuhusu sauti mwambatano na pia sauti mwambatano na changamano.
Changamano.
Tukisha tuna maswali na mifano zaidi ambayo tutawapa wanafunzi angalau wawe na ile. Manake kuna mmoja aliniambia kwamba afadhali yule akupae akufunzaye kuvua samaki kuliko ambaye anakupa samaki. Kwa hivyo tunafunza wanafunzi ile mienendo ya kujibu ile maswali. Tuseme kwamba tunawapatia maswali majibu, zile njia mwafaka. Wakati wataukalia ule mtihani wa KCPE angalau wawe na ule mwanga. Sio KCPE peke yake ila pia KCSE, manake itawafaidi wote.
Naam, naam.
Kwa hivyo labda kuanzia tu alfabeti.
Naam.
Alfabeti ni herufi za lugha ya Kiswahili zinazopangwa katika utaratibu maalum zitumike katika maandishi. Hizo ni sauti. Na katika lugha ya Kiingereza natumai iko tofauti na Kiswahili, kwa sababu kwenye lugha ya Kiswahili alfabeti huwa 30 kulingana na mtaala.
Naam.
Ukisoma vitabu vingine vya kiada vitakwambia 31. Kwa hivyo sasa tukisoma Kiswahili tusio kwamba tunafuatilia sana sana vile vitabu vya kiada, tuangalie mtaala, manake maswali yatatainiwa kufuatiana na ule mtaala ambao labda umeruhusiwa katika nchi yetu.
Naam.
Kwa hivyo ni 30. Labda kupeana ule mfano tu, kuna sauti A, kuna B, kuna C, kuna D, kuna E, kuna F, kuna G, kuna R, kuna I, kuna J, K, L. Kisha kuna I, J, K, L, M, N. Kuna N, sio nga, kuna N, kuna N, kuna nya.
Sio nga. Naam.
Naam, kisha kuna kwa hivyo hatutaongelea mengi sababu mwanafunzi aenda pekue pekue.
Umegusia nya, umegusia na kuna nga.
Naam, kuna n ya King'ong'o.
Nga pia ni
Nga ipo, nga ipo,
Nga.
nga ipo.
nga ipo, haipo.
Aha.
Nadhani natumai tutachambua hiyo nga kiufasaha. Kwa hivyo kuna nya na kuna nga.
Naam.
Wanipata vyema kabisa.
Nakupata. Aha.
Kwa hivyo
Alafu tukiendelea vivyo hivyo kuna ga, naam, ile ushagusia awali.
Kuna ga ile ya ga hiyo na hiyo ga nyingine ya gha, yani naam,
yega.
Aha, aha, aha. Ga na ha pamoja. Aha.
ga na hapa moja
Aya, kuna a, kuna ba, kuna cha, kuna da, kuna dha, kuna e, kuna fa, kuna ga, kuna ga, kuna tofauti ya ga
Naam.
na gha,
na gha,
Naam.
aha, gha kweli.
lugha.
Lugha mfano kweli.
Naam.
Kuna ha, kuna i, kuna ja, kuna ka, kuna la, kuna ma, kuna na, kuna nga, kuna nya, kuna o, pa,
Naam.
Pa.
ra, sa, sha, u, va, wa, ya, za. Kwa hivyo ukihesabu zile sauti zote kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Kweli.
Kwa hivyo konsonanti pale kuna konsonanti zimegawanywa katika vikundi viwili, konsonanti na irabu. Kwa hivyo konsonanti jumla ni sauti 25. Kisha irabu ni sauti ni 5 tu.
Tano tu.
Naam.
Kwa hivyo labda kueleza kwa faida ya mwanafunzi tofauti ya konsonanti na irabu ni kwamba konsonanti ni herufi ambazo hutamkwa kwa kuzuia hewa kupitia kinywani.
Naam, naam.
Kisha irabu au vokali hakuna hewa, yani unatamka mdomo ukiwa wazi. Kwa mfano a, e, i, o, u, mdomo wazi, lakini zimebaki 25, lazima kuna ile hewa, kuna kizuizi fulani wakati wa utamkaji.
Naam.
Kuna mdomo, yani lazima zile hewa zikwame palivyo. Kwa hivyo natumai kwa faida tofauti yenye ipo tu. Naam.
Nimeweza kuziona na labda kwa faida ya mtazamaji ni kwamba lazima wawe makini kuweza kujua ni zipi za Kiingereza ambazo hazipo upande huu.
Naam, naam, naam. Naam.
Sasa
Hazipo, ni kweli kabisa.
Na
hapo hapo
Naam.
nimeona na Mwalimu Fred.
nadhani hapo hapo rafiki yangu sana wa kiti cha kwanza Mwalimu Laban Mikisi nadhani yupo Kiwaani au Kiwamboni, anatazama vizuri, anasema mwalimu, kwetu huku upande huu mwingine kwa mjibu wa mtaala syllabus, sasa upande wa kimombo ni
Naam. Naam.
Naam.
25. Wao wana alfabeti 25.
25.
26 ama 26, 26, naam.
26, naam,
26.
26, naam.
26. Lakini upande wetu wa Kiswahili ni tofauti. Kwa hivyo hapa sasa ndio mwanafunzi atakumbana na kauli kinzani, yeye asiwe tu na taswira kwamba upande wa kimombo kuna 20 na upande wa kimombo kuna 26, lakini upande wa Kiswahili ni 30.
Naam.
Asije akajua kwamba kama kimombo ni 26 basi Kiswahili vivyo hivyo, au Kiswahilini kama ni 30 kimombo pia ni 30. La hasha. Kwa hivyo aweze kutofautisha, maana kwenye Kiswahili utapata alfabeti kama vile nga, nga, ha, sha na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndizo silabi nyongeza tu.
Naam. Na labda tumkumbushe kwamba X katika lugha ya Kiswahili
X.
Naam,
hamna.
I.
vile vile kuna
Na vile vile pana moja
Q.
alfabeti tatu.
Q, naam.
Naam.
Ya kwanza ni hiyo Q,
Aha, kuna X.
Naam.
Aha, naam.
na kuna hiyo ya X, alafu na kuna ile ya cha ya C.
X, naam.
Naam.
Ile ya C.
Aha, naam, naam, aha.
Maana hatuna C kama sauti ya Kiswahili.
Aha, naam.
C hakuna. Badala ya C husomwa kama sha, C H.
Naam, naam. Na sijaona mwalimu akiongeza ngamia.
Ngaa. Kwa hivyo kulingana na silabasi mtaala mpya, hata ukienda unajua mtaala umebadilishwa pia, ingawaji za kitambo.
Naam. Naam.
Unajua Kiswahili kinakuwa kila siku.
Kweli.
Bila shaka.
Hata ukiangalia vitabu vingi sana, labda tukirejelea kitabu cha taswira, kielekezi cha Kiswahili, wameainisha pale kwamba ni 31.
Naam.
Lakini kwa faida ya mwanafunzi, jambo la wakati wa kwanza tukianza nilikuwa nasema kwamba hapo awali tuangalie mtaala, sio?
Naam.
Kwa hivyo ngaa sio sauti.
Naam.
Ngaa tutahitaja kuwa silabi mwambatano.
Naam.
Maana kuna konsonanti mbili zimefanya nini? Zimeunganishwa.
Aha, na ga ile.
Na gani tofauti, sio?
Aha, naam.
Lakini ng, ng'ombe, ng'ambo na kadhalika, hiyo ni sauti.
Naam.
Kwa hivyo hizo zote zinaunda nini? Zinaunda zile alfabeti 30.
Kweli.
Kwa hivyo kuna pia kwa faida ya mwanafunzi, lazima mwanafunzi aweze kubaini kwamba kuna zile alfabeti ambazo zinaundwa na konsonanti mbili, lakini kwa matamshi ni moja tu.
Mbili.
Ni moja, naam.
Kwa mfano cha, kuna twaita c. Unajua kwenye Kiswahili hatuna c, lakini labda mtaniruhusu niseme tu c.
Tuna
Kuna c na h, labda yule mtu wa Kiingereza ndio.
naam, kweli. Ili kuleta ule msisitizo mwanafunzi atuelewe vizuri. Naam.
Kwa hivyo kuna c na h, kwa hivyo tuunganishe inakuwa cha. Kisha kuna ta na h inakuwa tha.
Naam.
Kuna da na h, da ya dhahabu inakuwa dha.
Naam.
Kisha kuna na na ya, nya, nyanya. Kisha kuna ga na ha ambayo ni lugha na
Lugha, naam.
Naam, ili tu kumsaidia ama kusisitiza ni kwamba mwanafunzi aelewe kwamba mfano wa neno hili shule, unaposoma neno shule, shule kuna sa na ha neno kwenye neno shule.
kadhalika. Vema. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo silabi hizi, herufi hizi mbili au alfabeti hizi zimeunganishwa ili kuleta sauti moja.
Naam.
Naam,
Sauti moja.
Sauti hapo ni
naam, naam, naam.
Ni kweli
moja.
Kwa hivyo sauti ni moja lakini
kabisa.
Naam.
alfabeti mbili tofauti. Aha, kama nimekuelewa.
Naam.
Sauti sasa ni alfabeti sasa.
Aha. Naam, naam, aha.
Sauti ni alfabeti.
Alfabeti sasa.
Sauti ni alfabeti.
Naam.
Sauti ni alfabeti.
Sauti ni alfabeti kaka bwana.
Shule, neno shule, ile shi pale, zile ni alfabeti mbili ama moja? Kwa sababu nahisi ni alfabeti sa na alfabeti ha.
Naam na ha, lakini wakati alfabeti hizi zimewekwa pamoja, unajua zinaleta dhana ya sh, ya sh hiyo kama sauti moja.
Naam.
Ndio mojawapo ni mojawapo ya alfabeti za Kiswahili sh pale. Sasa tofauti ya sh na s, mfano tunaposema sikio, hauwezi sema shikio,
Naam.
Naam.
sikio, na hauwezi sema sule, wala hauwezi ukasema hule.
Naam.
Kwa hivyo zikiwekwa pamoja hizi silabi mbili ama herufi mbili zinatengeneza neno moja kwa shule.
Kwa hivyo kwa Kiswahili pana alfabeti ile shi ile.
Sha, sha sasa ndio
Aha, ile naam, aha.
Sha, tuita sha.
hivyo hivyo.
Aha, aha.
Naam.
Naam, tuteremke chini, pana swala ambalo kidogo mkanganya mwanafunzi
Naam.
Naam.
tunapozungumzia sasa alfabeti na labda silabi. Na nimeliona hilo sana katika ushairi kwamba mwanafunzi anashindwa kutofautisha kwamba silabi sasa ndio kitu gani, tunapozungumzia labda sauti ama alfabeti ndio kitu gani.
Naam.
Tofauti labda ipo ipi ama tuteremke pale pale katika labda silabi. Naam.
Katika silabi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajue jambo la kwanza, mara ya kwanza nilipozungumza hapo awali, alfabeti pia ni abjadi, sio?
Naam.
Kwa hivyo alfabeti pia ni sauti. Tofauti ya alfabeti na silabi ni kwamba silabi ni neno ndogo, ni neno ndogo lililoundwa kwa konsonanti, aidha konsonanti peke yake au konsonanti na irabu au irabu peke yake.
Naam.
Hizo zote zikiunganishwa pamoja zinaunda silabi. Kwa mfano, labda mfano mwenye ndapeana mtu, nomino mtu, sio? Mtu ina silabi ngapi pale? Silabi mbili. Kuna m na tu.
Mbili, naam.
Unaona hiyo m inajisimamia peke yake, sio?
Naam.
Kisha tu pale kuna m na tu, kuna konsonanti, kuna konsonanti na pia kuna nini? Kuna irabu u ya pale tamati.
Naam.
Kisha kuna neno oa. Unaona kwamba ni silabi ngapi? Hizo ni silabi mbili.
Mbili tu.
Kuna o na a. Kwa hiyo hizo silabi mbili zimefanya nini? Zimetengeneza neno moja. Kwa hivyo kwa ufupi nasema kwamba silabi ni ile sehemu tu ndogo.
Inayoweza kutamkika
Naam.
Inaweza yeah, sehemu ndogo
Na
peke yake. Naam.
inayoundwa.
kama kuongezea tu ni kwamba ili kuelewa vizuri, hebu rejelea ama tulete taswira yetu kwenye ushairi.
Naam. Naam. Naam.
Siku zote tunatumia msamiati huu mizani, kwamba kuna mizani mingapi kwenye ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza.
Mizani. Naam. Naam.
Kwa hivyo mizani ni ule kwa wanafunzi, kumbuka wanafunzi wangu kusema kwamba ule mpigo wa sauti wa neno.
Wa sauti.
Mfano unaposema shule, neno shule lina silabi mbili kama sijakosea, ni mbili.
Mbili. Ni kweli.
Kuna ya shu, huu ni mpigo wa silabi moja, kisha kuna le pale. Kwa hivyo mwanafunzi asichanganyikiwe. Kwa hivyo kuna ile tofauti ya sauti ama alfabeti na silabi. Na utapata kwamba silabi zimejengwa kutokana na alfabeti na neno limejengwa kutokana na silabi na sentensi imejengwa kutokana na neno.
Naam.
Kwa hivyo ule uzao unatambaa hivyo.
Nani? Kuna baadhi ya maneno ambayo huwa yanakanganya sana, na nilikuwa naliona hilo sana katika ushairi
Naam.
Naam.
kwamba baadhi ya washairi wanakanganyikiwa kuweza kujua labda mizani. Wajua mizani ni silabi tu, ila
Naam, ni
Ni silabi
mizani katika
kweli.
tu, ni vile aha.
ushairi.
Kwa hivyo labda naweza kupeana.
Kristo kwa mfano, neno Kristo silabi ngapi hizo?
Naam. Kristo.
Nne.
Kristo ni silabi nne. Kuna k, kuna ri, kuna s, kuna to.
Naam, kweli. Ri na aha, to.
Naam.
Wanipata vyema? K najisimamia peke yake kama konsonanti, ri najisima, kuna hiyo ni konsonanti na vokali, hiyo ni inaunda silabi moja, kisha s inajisimamia peke yake, kisha
Naam.
Kisha to.
to inajisimamia peke yake.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla yote ni ngapi? Ni silabi nne.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua kwamba yawezekana konsonanti ikawa vile vile silabi kutokana na ule utamkaji wake.
Naam.
Kwa mfano pale ki imejitokeza pale katika
Naam.
Naam, imejitenga.
Kristo kwa mfano.
Naam.
Aha, kwa hivyo inawezekana hilo.
Aha, inawezekana.
Aha.
Hata neno daktari, dak, daktari.
Naam.
Aha.
Kuna da, kuna k, kuna ta na ri.
Ri, naam.
Wanipata vyema sana.
Na kupata kabisa.
Kwa hivyo kwa ufupi ndio mwanafunzi aweze kuelewa zaidi, wacha tuangalizie neno shule. Ndio tujue tofauti ya kati ya silabi na nini na sauti.
Na sauti
Kwa hivyo neno shule ina silabi ngapi? Ina silabi mbili.
mbili tu na le pale.
Kuna shu ongeza le, unapata shule.
Shule.
Lakini sauti hapa ina sauti, kuna sauti kuna sha,
Sha.
Naam.
kuna u, kuna la na kuna e.
La, kuna e. Naam.
Wanipata vyema sana? Kuna sha, kuna u, kuna la na kuna e. Hizo ni silabi ngapi?
Aha, nne bila sauti nne hizo.
Samahani, hizo ni sauti nne. Kwa hivyo ndio tofauti ya sauti na nini?
Aha. Naam.
Sauti ni alfabeti, kisha silabi ni kile kipande kidogo labda cha neno.
Naam.
Naam.
Kuna swala moja la mapuuza ambalo huwa naona sana na wanafunzi labda wakati unaangazia masuala kama haya alfabeti, na najua kuna mwanafunzi anasema hivyo vitu gani hivyo sasa, hivyo vitu hivyo haviwezi vikaletwa katika mtihani wa kitaifa ama mtihani wowote ule.
Ni kweli kabisa bwana.
Maswali yatakujaje sasa? Labda kama pana mifano ama labda utueleze swali litaweza kutengenezwa vipi ili liweze kumfikia mwanafunzi iwapo linaweza likatolewa katika sehemu hii ya alfabeti na vile vile silabi mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Mwalimu Fred.
Naam, labda kujibu swali lako ningeomba mwalimu japo kiduchu tu aweze kututofautisha kati ya sauti siguna na sauti guna, alafu baadaye ndajumuisha baadhi ya maswali yanayotahiniwa kitengo hicho.
Naam.
Aha.
Naam.
Pana kipenge hicho pia.
Naam,
Kuna hicho
Naam.
kana kipengele hicho.
kipengele tulikuwa tunataka tuzungumzie yote kwanza, kati tulikuwa tunataka tupatie ule, tupeane ule mwanga tofauti kati ya alfabeti, silabi, kisha tuongelee silabi mwambatano,
Alafu tuangazie maswali.
Naam, naam.
tuongelee silabi changamano, kisha tuongelee sauti si guna na guna.
Changamano.
Kisha baadaye kuna maswali ambayo tutafanya nini?
Natumai hilo litawezekana kwa sababu tuna takriban dakika 5.
Tutapeana kwa faida ya mwanafunzi.
Natumai
Naam, naam, naam.
Naam.
yawezekana tukaliangazia
Aha, kweli.
Kabisa kabisa. Ni
Aha.
hilo kwa dakika hizo.
kweli. Naam.
Mwalimu?
Naam. Kwa hivyo silabi changamano. Acha nianzie silabi mwambatano.
Kwa hivyo silabi pana aina mbili. Unajua hilo lazima tuanzie hapo kwamba naam.
Kuna aina mbili. Au herufi, unaweza ita silabi au herufi.
Naam.
Herufi.
Unaipata vyema?
Nakupata.
Kuna wengine wanasema sauti.
Aha.
Lakini sana kusisitiza iwe silabi na herufi.
Aha.
Silabi changamano na herufi changamano au silabi ambatano.
Au changamano.
Wanipata vyema? Na herufi ambatano.
Nakupata.
Kwa hivyo tofauti kati ya silabi au herufi ya mwambatano ni kwamba wakati mwingine utaona wengine wanaita ambata au mwambatano. Kutoka neno ambata, kuambata ni kuambatanishwa.
Mwambatano.
Naam.
Kuambatanisha.
Wakati watu wanafunga kidi au wanafunga nikaha ile ndoa yao. Mke na mume sasa, maharusi wale. Wanavishwa pete, sio?
Naam.
Wanaambatani? Wanaambatani. Kwa hivyo kuna konsonanti mbili pale zinaunganishwa. Konsonanti mbili huunganishwa, na katika yale matamshi utamkwa na sauti moja.
Naam.
Mfano, kuna ma na ba. Ukiunganisha ma na ba tunapata mba.
Naam.
Wanipata vyema? Kwa mfano neno nomino mbao. Katika ngeli ya uzi. Mbao kuna ma na ba. Kwa hivyo tunaona kwamba ma na ba zote ni konsonanti ambazo zimefanya nini? Zimefuatana.
Naam.
Zimefuatana pamoja, kisha kuna irabu ambayo imefuatia ambayo ni a, sio?
Naam.
Kisha kuna kile kiambishi tamati o. Kwa hivyo ma na ba ni silabi ambatano.
Ambatano. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu konsonanti mbili zimefuatana. Wanipata vyema?
Kabla irabu.
Naye kabla ya irabu. Kisha silabi changamano wakati mwingi unajua tunafunza wanafunzi kujibu maswali. Vitabu vingine vinasema kwamba labda changamano ni silabi labda kama konsonanti tatu zimefuatana.
Aha.
Lakini jambo ambalo ningependa kuambia walimu ni kwamba labda wasisitize wakiwa darasani pale kwamba silabi au sauti au herufi changamano sio tu zile konsonanti tatu wakati zinafuatana, bali pia zikiwa mbili zote zinakuwa herufi changamano. Wanipata vyema? Kwa hivyo ni kama kuna mfanano kidogo kati ya mwambatano na nini na changamano. Kwa mfano mba, vile nimekuambia mbao itaweza kuwa herufi mwambatano au iwe herufi changamano.
Naam.
Kuna maswali pale KCPE, nadhani tutapitia yale maswali kisha tuwaonyeshe, tupatie wale wanafunzi nuru jinsi vile ilivyo. Kwa hivyo wakati mwingine katika mtihani wa KCPE, kwa faida ya mwanafunzi, kwa mfano umepatiwa neno, umeambiwa tambua au taja neno lenye sauti changamano pale. Labda ya kwanza umepatiwa a, umepatiwa mvua. Pili ba, umepatiwa labda umepatiwa ua. Cha umepatiwa chungwa. Na da umepatiwa mtu. Kuna mvua a, kuna ba ua, kuna cha chungwa, kisha kuna da mtu. Anipata vyema?
Naam.
Kwa hivyo jawabu pale litakuwa chungwa. Mbona niseme chungwa? Kwa sababu kuna zile labda nauliza silabi changamano, kuna ngwa ambapo kuna na, kuna ga na kuna wa.
Na kuna wa
Wanipata?
Naam.
Hizo ni konsonanti ngapi? Hizo ni konsonanti tatu ambazo zimefuatana kabla ya nini?
Tatu.
Kabla ya irabu.
irabu.
Mwalimu Fred, kuna sehemu sijamuelewa, kwa hivyo labda utatilia mkazo kwamba changamano wakati mwingine ambatano pia inaweza kawa changamano.
Naam. Naam.
Na wakati
Sijamuelewa, labda unaweza sisitiza pale.
Naam.
mwingine kuna ule mtakusano ama ule ukinzani kidogo wa nadhani wa waandishi pamoja na nadhani waandishi.
Naam.
Kwa hivyo kwa ule msisitizo tu kwamba wakati mwingine Sehemu hii huwakanganya wanafunzi.
Naam.
Mfano tunaposema kwamba silabi mwambatano aghalabu au mara nyingi huwa tu ni mfuatano wa konsonanti mbili kabla ya irabu.
Naam.
Alafu nazo sauti au silabi changamano ni mfuatano wa konsonanti tatu kabla ya irabu. Unaposema chungwa pale kuna ngwa pale, si tu lazima lianze, kunaweza Alafu kuna vile vile mbweha pale, kuna mbwa, kuna
Naam. Aha, naam, naam.
Nywele.
nywele na kadhalika.
Naam.
Lakini kwa wakati mwingine na najaribu hili lilijiri kutokana na utafiti tuliofanya akiwemo na mwalimu pamoja na walimu wengine, ni kwamba ukiangalia swali la mwaka wa 2011 swali nambari 18 walikuwa wanaulizaje kwamba chagua neno ambalo limetumia silabi changamano. Moja kwa moja ni kwamba silabi changamano ni pale ambapo kuna mfuatano wa konsonanti ngapi? Tatu kabla ya irabu. Hilo ni swala ambalo kidogo wanafunzi huenda kama ni mwanafunzi analifahamu, lakini hapa hatukuwepo. Unapata kwamba kulikuwa na mbuga, na mara nyingi utapata kwamba mbuga ni sauti, mbuga pale ni sauti mwambatano kama sijakosea.
Naam, naam.
Naam.
Kuna kituta, kuna ziwa na kuna utulivu. Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa swali hili jawabu A lilikuwa linasahihishwa. Kwa hivyo ndo pale mwalimu akasisitiza kwamba wakati mwingine hutokea. Naam, lakini aghalabu huwa hivyo.
Naam.
Hawezi kutofautisha hivyo.
Ila sijui kwa nini nahisi kwamba swali hilo lilikuwa na makosa kivyangu.
Naam, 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 naam.
Kivyangu nahisi kwamba mwanafunzi asije akakanganywa kutokana na swali
Kakanganya
Naam.
hilo, kwa sababu sioni kwa nini tutatofautisha changamano na ambatano ili hali naam.
kidogo kwa sababu niseme hivyo, naam, niseme hivyo, naam kweli, kwa sababu hata huu ndio ulikuwa kama ningalikuwa mimi maoni yangu ningelichukua kwamba swali hili lilikuwa na makosa.
Naam.
Lakini wakati mwingine hawa waandishi wetu, hawa waandishi na pamoja na hawa waelekezi wetu wa lugha kidogo ninaweza sema kwamba wanatukanganya na wanatuchanganya wanafunzi.
Kuna makosa.
Kwa sababu utapata kwamba katika kongamano mbalimbali wao watasema kwamba wao fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini siku zote pia ni vizuri mwanafunzi aweze kujua hivi.
Akae ange tu. Naam.
Wao watasema fanya hivi na utapata
Mmoja wao nitakuwa naye tu muda mfupi ujao, Profesa
alafu
Kweli kabisa.
Msarifu.
vile vile utapata kwamba wao wanasisitiza, wanasema kwamba wao ukienda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kidogo wanatukanganya.
Naam.
Lakini ningalikuwa mimi ndo rais, labda ningelisisitiza tu nisema hapa tufanye hivi na hivi. Lakini kwa sababu ningekuwa rais wa lugha.
Unasema ungekuwa nini? Oha.
Naam.
Kwa shangaa kule kwenye William Ruto yataka wewe pia.
Ni kweli kabisa.
Aha.
Naam, zaidi ya hapo.
Naam. Kwa hivyo nasaha yenye ningependa kupatia mwanafunzi na ushauri ya kwamba jaribu tafadhali ufuate mwalimu. Na pia nawahimiza walimu wengi tusiwe tu kama tusifuate tu, sio kama bendera ufuata upepo jamani, tufanye utafiti wa kina.
Upepo pale. Aha. Utafiti na
Kuna vipatakilishi pale, kuna tarakilishi pale, kuna vitabu vya kiada vingi sana. Tujaribu kufanya ule utafiti, na pia kama unaona kwamba uridhiki, tafuta mwenzako. Kwa mfano mimi nikiona kwamba sijaridhika, mimi hupigia kakangu Fred hapa simu. Nikiona sijaridhika sana, napigia Wafula Nairobi, namuuliza bwana Wafula, bwana nimeona hiki kitabu umeandika hivi bwana, mbona hivi?
mbona?
Ananiambia bwana nimeandika hili, anatoa zile sababu za kutosha.
Aha.
Kisha kuna mwingine, mwandishi mwingine pia wa Dira anaitwa Vidije Dalizu.
Aha.
Huyo ni mwalimu wa Hill School Eldoret. Pia nampigia simu namwambia bwana kaka, naona hili linasema hili, hili kitabu kinasema hili, kile kingine kinasema hili, bila shaka nimechanganya, nimebaki katika njia panda.
Aha. Tufanye nini, tuache nini?
Kwa hivyo walimu waelekeze wanafunzi kulingana na mtaala.
Naam.
Na mwisho vile vile mwalimu, kuna swali hapa la mwaka wa 2015, swali la nambari ya 14 ni kwamba ni neno lipi lenye sauti mwambatano?
Isiwe tu kwamba naam. Naam. Mamba.
A.
Naam.
Ningependa mwalimu asisitize hapa. A kuna mvua, B kuna liwa, C kuna kunja, kisha D kuna wayo.
Naam. Mvua. Naam. Naam.
Sasa hapa wanafunzi walikuwa wanapata, wengine wakasema kwamba kizungumkuti kati ya A na C, mvua na kunja.
Acha. Naam.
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 Labda ukipeana mwelekeo pale.
Kwa hivyo ukiangalia neno mvua na neno nomino mvua na nomino kunja, sio? Unaona kwamba wakati unatamsha, wakati wa matamshi, neno m, mvua, m, ma na va imejitenga.
Aha.
Naam.
Wakati wa utamshi unaona kwamba ma ni silabi ambayo inajisimamia peke yake, vu inajisimamia peke yake.
Naam.
Lakini ukiangalia neno nomino kunja, nja inajisimamia, na na je inajisimamia peke yake. Kwa hivyo wanafunzi wakati wanapata wajaribu kusoma, pia wajifunze katika matamshi,
Naam.
Naam.
kusikiliza na kuongea.
Alafu vile vile awe makini sababu hapa tumeambiwa kwamba sauti, na siku zote sauti ni alfabeti tu moja kwa moja.
Ni alfabeti.
Kwa hivyo asije akasema kwamba mvua, hakuna sauti kama mvua, mvua, hapana.
Kweli kabisa. Naam. Naam. Naam.
Mvua, la hasha. Ila ni njaa pale, kwa sababu njaa Kwenye neno ama kutokana na neno kunja, nja ni mojawapo ya alfabeti pale.
Naam.
Naam.
Kumbuka mtazamaji, tunaangazia na nafurahi kwamba wanatoa mifano kama ilivyoweza kutainiwa katika mitihani ya kitaifa. Nimeona wamechungulia kidogo mwaka 2011, 2015 kama sijakosea, kuashiria kwamba wewe pale ulipo dawati la lugha na vile vile baadhi ya vipengee ambavyo tunaviangazia hapa ni vipengee ambavyo vinaweza vikatainiwa ama unaweza ukakutana navyo katika mitihani mbalimbali, kuashiria kwamba lazima uweze kumakinika.
Naam.
Sijui kama pana lolote la ziada, unajua ndio hivyo tunafunga sehemu hii.
Naam, labda nimeona muda unaegemea egemea, lakini ningeomba mwalimu endapo wiki kesho atapata muda tutazungumzia ama atazungumzia sauti guna, na vile vile na vile vile kuna swali linajitokeza pale.
Naam, naam, naam. Aha. Tutaanza pale pale, naam. Naam.
Je, sauti au silabi sauti samani zitasomwaje kwenye neno endapo kumerejelewa kuna zaidi ya vokali mbili itakuwaje?
Naam.
Kwa hivyo natumai swala hilo mwalimu atasisitiza insha Allah wiki ijayo
Aha. Kwa hivyo wewe pale ulipo sauti iguna, sauti siguna, basi wajibu ni kwako vile vile kuweza kupiga mbizi kuhusiana na swala hilo.
na mifano pale.
Huenda tukaliangazia Jumamosi ijayo, na hata tusipoliangazia basi ni wajibu wako wewe pale ulipo kama mwanafunzi kuweza kufanya ya ziada zaidi. Sijui kama pana lolote tukimaliza sehemu hii sekunde 30, mwalimu Situma.
Naam, kwa hivyo ningependa kuwaambia wanafunzi wajipange kabisa, manake naona muda wa mtihani karibu na huu muhula peke yake ndio wanao kumaliza ule mtaala, na pia walimu wadurusu kazi kabisa, wadurusu kana kwamba watadurusu tena.
Naam.
Wanafunzi pia wajitolee, wasitegemee tu mwalimu, pia wafanye utafiti wa kina, angalau wabukue mabuku,
Naam.
Naam.
angalau wakibukua pia hao watakuja na maoni yao.
Naam.
Manake sisi walimu na wanafunzi si kwamba mwalimu ndiye anajua kila kitu, mwanafunzi anaweza jua hata zaidi kuliko.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo pia wakati wako darasani pale wawe wepesi wa kuuliza maswali, na bila shaka zile shabaha zao au matlaba au lengo lao nadhani itatimika.
Naam.
Umezungumzia mtaala.
Naam.
Mtaala, mtaala.
Mtaala sio?
Naam.
Mtaala.
Nimeuliza hilo kwa sababu tutakuwa tunaangazia
Naam.
Na profesa.
na profesa katika sehemu ya pili.
Naam.
Ni mojawapo wa msamiati ambao tunaangazia leo,
Naam.
Nadhani ni mtaala.
tukiwa na profesa mtaala.
Mtaala.
Naam, kaka Fred.
Naam, ni mtaala.
Mimi labda kufunga kazi nasema ningependa kuwasabahi wanafunzi wangu pamoja na walimu wote, wanafunzi wote wa kitaifa, haswa wale wa darasa la 8, kwamba waweze kujitahidi alivyosema mwalimu kwamba waweze kupigia mbizi swala hili, swala zima.
Naam.
Naam.
Unajua siku zote kuna usemi kwamba siku utakapokwenda uchi ndio siku utakutana na mkweo. Kwa hivyo wale wa kimombo namo watakwambia be keen,
Zoea kuvaa nguo.
Naam.
yani kuwa makini.
Naam.
Kila chochote unachokifanya lazima uwe makini. Inshallah nadhani
Zoea tu kuvaa nguo.
Ni kweli kabisa.
Suluhu ni zoea kuvaa nguo, usitembee uchi.
kweli.
Asanteni mabingwa.
Naam.
Shukran kaka.
Bila shaka muda wenu umekuwa wa thamani kweli kweli kuweza kukuza lugha hii tukufu ya Kiswahili.
Naam.
Asante.
Najua leo umekuwa wale katika michezo wanasema umekuwa na debut.
Ndio hiyo sasa.
Debi.
Mwalimu Situma Alex wa shule ya msingi ya Lugulu Mabweni, ile Lugulu Boarding, ambaye basi amekuwepo leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Naam. Lugulu. Naam.
Majaliwa tutakuwa tunamshirikisha zaidi na zaidi katika vipindi vyetu mbalimbali vijavyo. Nakumbuka kama wewe basi ni mwalimu vile vile unahisi kwamba ungeshirikishwa katika kipindi hiki kivyo vyote vile, basi una ruhusa kuweza kuzungumza nasi 22833 arafa ama barua pepe dawatilalugha@gmail.com, ama kuwasiliana nasi kibinafsi. Unaweza ukanitafuta Facebook, Twitter na kadhalika, tukaweza kuona ni vipi tutakushirikisha katika kipindi hiki. Mwalimu Fred Wafula, kazi nzuri. Shukran, nimekuona sana Facebook ukipigia debe kipindi hiki cha Dawati la Lugha.
Nashukuru. Naam.
Naam.
Shikilia uzi ule ule bana. Moja kwa moja tuelekee mapumzikoni kidogo, kisha nitakuwa narejea na msarifu profesa yule msarifu bin Bashashi. Leo tutakuwa tunaangazia ilivyo desturi misamiati miwili mitatu, alafu baadaye tutakuwa tunazungumzia lugha ya Sheng na uhusiano wake na lugha tukufu ya Kiswahili.
Naam.
Mada kubwa hiyo, kwa hivyo usikose sehemu hiyo, takriban dakika 2 kutoka sasa. Kwako Hiran Mugaisi.
West TV, tazama ilivyo.